Yes, kutokea kipande cha Upanga Magharibi, sisi ni Basil TV, lakini leo bana Basil TV tumefika pande za Mbezi, tupo kwa Mama Sabrina hapa. Sasa kutokea Muhimbili mpaka Mbezi kwa Mama Sabrina kuna jambo ambalo limetuleta hapa, na mpenzi mtazamaji wa Basil TV, endelea kuwa nasi ili kujua lililotuleta mahali hapa. Mama, habari?
Salama.
Mzima?
Namshukuru Mungu hatujambo.
Mama Sabrina, unaweza ukatuelezea kwanza katika familia yako hapa nyumbani hali ipoje?
Kwa jina naitwa Rehema Kitindi au jina lingine naitwa Mama Sabrina, wengi wanaita Mama Salim. Niko hapa nyumbani kwangu Mbezi, eneo la Makabe, mtaa Almasi.
Ni wapenzi watazamaji wanatamani kujua, unaweza ukatupa historia kwa ufupi kuhusiana na hali ya Sabrina?
Sabrina amezaliwa na changamoto. Sabrina nilimzaa 2009 mwezi wa 10 tarehe 6 katika dispensary moja ambayo iko Tabata inaitwa KLM dispensary. Baada ya kuwa nimejifungua pale, kutokana na changamoto nilizokuwa nimezipata, wakawa wamenitransfer Muhimbili kwa sababu Sabrina nilimzaa alikuwa ni premature, miezi ilikuwa haijakamilika. Uchungu ulikuja wa ghafla, nikawa nimekimbilia pale dispensary, kwa wakawa wamenisaidia huduma hiyo, nikawa nimerudishwa Muhimbili baada ya kujifungua. Lakini siku hiyo nimehamishiwa Muhimbili, yani tuseme baada ya masaa kadhaa kujifungua, nilivyohamishiwa Muhimbili, Sabrina alipata hali ya homa ile kali, akawa na hali ya degedege. Na kitu kingine ambacho kilimkuta Sabrina, alichelewa kulia baada ya kuwa nimejifungua. Kwa hiyo wakawa wamenipeleka Muhimbili, nimeishi Muhimbili pale akiwa anaumwa. Wodi 36 amehudumiwa kadri madaktari walivyojaliwa kuweza. Tukawa tumepata nafuu, akawa ameruhusiwa, tumerudi nyumbani. Lakini Sabrina alizaliwa na kilo ndogo sana. Alizaliwa na kilo 1 na gramu 700. Kwa hiyo tulikaa pale odini mpaka alipofikisha kilo 2 ndio tukawa tumeruhusiwa. Tulikaa muda kidogo ndani ya miezi miwili pale. Baada ya kuwa tumejifungua, tulirudi nyumbani, tukaendelea vizuri, then akapata homa kali. Kwa hiyo tukarudi Muhimbili. Tuliporudi Muhimbili, daktari katika check up ndo akawa amegundulika ana shida ya sickle cell na damu ikawa imepungua. Kwa hiyo wakawa wamemuongeza damu. Madaktari hawakuwa na uhakika sana kwa sababu mtoto alikuwa bado ni mdogo, ana miezi 2. Wakaniambia kwamba baada atakapofikisha miezi 6 arudi kliniki tena kwa ajili ya kufanyiwa check up zaidi kama ni kweli mtoto ana sickle cell. Kwa kweli baada ya kufikisha miezi 6 tulirudi, akawa amechekiwa na akagundulika ni kweli mtoto ana maradhi ya sickle cell. Na pia kutokana na ile hali yake ya kutokulia akawa amepata pia changamoto ya utindio wa ubongo kwa sababu oksijeni ilichelewa kufika kwenye ubongo. Kwa hiyo amekuwa na matatizo mawili kama matatu au manne, kwa sababu pia alikuwa na changamoto pia ya kutokuona. Kwa hiyo hiyo nayo ilimfanya awe kama ana ubumbuazi zaidi kwa sababu alikuwa haoni kitu. Kwa hiyo maradhi hayo ya aina tatu yalimfanya Sabrina awe anadhoofu kila mara. Kweli nimemuuguza kadri Mungu alivyoniwezesha na madaktari wa Muhimbili wamenisaidia mno. Kwa hiyo aligundulika na maradhi hayo ya sickle cell akiwa bado ni mdogo sana. Changamoto ni nyingi kwa sababu baada ya kuwa nimemlea Sabrina kwa muda, babake alikuja akapata stroke. Alipopata stroke nikawa na changamoto ya kumlea mtoto kwa sababu mtoto ni wa kunyanyua, kliniki kila siku, mazoezi ni kila siku, ana changamoto nyingi. Kweli nimepambana kiasi kikubwa mpaka ikafikia wakati babake akawa amefariki. Nimemuuguza muda mrefu babake ndani ya miaka 9 hivi. Kwa hiyo babake akawa amefariki. Kwa hiyo hapo katikati nilikuwa na changamoto sana ya Sabrina jinsi ya kumlea. Kwa kweli napenda kuwaambia ndugu zangu ambao mnaweza mkakutana na changamoto kama za kwangu. Yaani mtu unatakiwa uwe jasiri. Yaani uwe mwanamke jasiri kama mimi Mama Sabrina ni mwanamke jasiri, kwa sababu huwezi ukamtupa mtoto, kwa sababu kuna watu huwa wanawatupa watoto. Huwezi ukampeleka popote. Ni lazima upambane kumfuatilia mtoto katika utaratibu wote wa hospitali. Yaani usihangaike kwenda popote zaidi ya hospitali tu. Hospitali mimi ndo imenisababisha mimi Sabrina mpaka amefikia katika hali hii.
Namfuatilia vipimo, namfuatilia dawa, nafuatilia kila kitu. Na nikikosa dawa niko radhi, yani ni siku hiyo tusile, lakini Sabrina apate dawa. Kwa kweli changamoto ninazo nyingi, hasa bima ya afya. Sabrina bila bima ya afya huwa navurugwa, yani nakuwa sielewi kwa sababu gharama ni kubwa za hospitali, kumuona daktari, bado anatumia dawa za hydroxyurea, folic acid, sijui anaumwa. Dawa zile bado ni gharama. Siwezi usema ukweli kuwa naweza kuzinunua zile dawa keshi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana nipate wafadhili wanisaidie kunitanulia biashara yangu na pia mtaji, yani mtaji.
Naam, safari yetu imemalizikia hapa Mbezi Makabe kwa Mama Sabrina, na mwisho kabisa tunataka tutoe neno la shukrani kwa wale wote ambao wamefanikisha tumeweza kufika mpaka hapa, lakini pia kuangalia hali ya Sabrina mpaka tumeweza kupata historia yake, changamoto na kila kitu. Mama Sabrina, una jambo lolote la kusema?
Jambo ninalo baba. Kwa kweli nawashukuru sana madaktari wa Muhimbili, manesi, wauguzi wote kwa jinsi wanavyonijali na kututhamini kwa sisi wagonjwa wenye maradhi ya sickle cell. Yaani nawashukuru sana madaktari wa macho. Sabrina alikuwa haoni, lakini nawashukuru sana madaktari wa macho, Dr. Nyaluke, Dr. Elizabeth, wamepambana na Sabrina mpaka amefikia hatua ya kuona japo mita 10. Nashukuru sana sana sana. Pia nawashukuru madaktari wa sickle cell, wanapambana. Wakati mwingine mtu anakuwa katika kipindi kigumu, lakini daktari anafikia hatua ya kukununulia dawa ili mtoto tu asikose dawa. Kwa kweli nawashukuru sana. Mtoto bila kupata hydroxyurea sijui angekuwa katika hali gani, maana ana maumivu makali mno. Kuna kipindi tunakuwa hatulali kabisa kwa sababu ya maumivu. Kwa kweli nawashukuru sana madaktari sana sana sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana.
Asanteni sana, lakini pia sisi ni Basil TV, utaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, yani Instagram, YouTube, Twitter. Mwisho kabisa, asanteni sana Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Hii ni Basil TV nami ni MC Don. Asante.